Eh.
Ehe.
Sasa shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema za hapa.
Ah, safi kabisa. Naona mapema kumekucha.
Samahani bwana kwa kukusumbua.
Bila samani.
Najua asubuhi tena hii.
Ndio.
Sasa mzee wangu,
Ndio.
kuna jambo hivi nilikuwa naomba msaada wako.
Ndio.
Tunaomba msaada wako, ujue tukiwa kama majirani hapa, nikaona sio mbaya kukushirikisha kutokana na mzee wangu upo hapa pembeni kama jirani.
Ndio.
Mimi kuna shughuli inabidi ifanyike.
Ndio.
Sasa ndugu zangu wakaongea na mimi, wakasema maswala sijui eti mtu unatoka unaenda sijui sehemu fulani, sijui Lukolo unaenda unakodi, sijui unaenda sijui Pongwa studio unakodi ukumbi, sijui unaenda wapi, inakuwa kitu kama hakipendezi. Bora jambo ukaliseti sehemu ambalo simple, afu ukafanya kitu kikubwa, umeona?
Ndio.
Na wakasuggest kitu hicho kifanyike kwangu. Sasa si unaona nikiangalia hapo mazingira kidogo hayaruhusu.
Uwe hafifu hafifu, sehemu imebana.
Hayaruhusu. Imebana.
Pale watu 7 8 shughuli imeisha. Pamebana, pamebana. Afadhali pangekuwa kama hapa. Hapa kote kote kote.
Ehe.
Pangekuwa kama hapa afadhali. Hapa ni kitendo tu cha kuweka level moja tu hapa. Ambako ukiwaambia watu siku moja tu kwamba hapa nitengenezeni level, inawezekana.
Yeah.
Haiwezi ikachukua hata 30,000 hapa. Ingekuwa hapa ingewezekana. Kwa unafanyaje?
Ndo nilivyoona ile eneo nikasema ngoja niongee na jirani yangu hapa.
Hapa. Sawa. Sawa. Hapa sawa, haina shida hapa.
Sawa.
Ah, sisi jirani bwana, sisi ndugu, sisi familia. Hapa sawa. Wewe unataka kufanya shughuli gani?
Ni harusi.
Harusi. We. Hapa sawa na hapo wewe umejipangaje? Wewe umejipangaje wewe? Maana unajua siku hizi wanaambia chabule salamu. Bwana mkono mtupu ya ulambwi.
Kweli. Sasa hapo mi nikasema niongee na wewe mzee wangu, nijue cost zipoje, yani au utaratibu mzima.
Ndio tunaongea hapa. Wewe hapa mimi kama utaniruhusu kinigia 20,000 nitawaambia wale wasawazishe. Ila ukienda wewe mwenyewe watakwambia 40,000 mpaka 50.
20,000.
Mimi 20,000 hapa wanasawazisha, alafu wewe unanipoza mimi 20.
Kwa hapo ina kwa
50 kila kitu kinakaa sawa, level hadi yale magogo yanatoka 50.
50.
50. Hata ukitaka pale pafikiwe kote kwangu mimi pale, kote kote.
Kweli?
Kwa hiyo unaweza ukaplani kama ni kwa urefu wa kwenda hivi sawa, kama kwenda hivi sawa, ni wewe tu unataka utengeneze ukumbi wa design gani? Kama wa Mlimani City, kama Diamond Jubilee.
Kwanza nimefurahi sana mzee wangu. Yaani
Hatuwezi tukanyimana vitu kama hivyo. Unaambiwa katika maisha unatakiwa usinyime mwenzio furaha.
Kweli.
Mwiko unamkosea Mungu. Tumeambiwa tupendane, tusaidiane, hususan jambo hilo ni shughuli. Shughuli, kutakuwa na mambo ya kula hapo, kutakuwa na mambo ya vinywaji, mziki.
Ya vitu ni vingi.
Wewe unakuta siku nzima inaisha kwa burudani. Bwana, huku na 20 yako, huku mziki unapigwa tena. Watu wanatimulika.
Kweli.
Bwana, hivi vitu vipo bwana. Hapa umepata ni wewe tu 50, 20 na wapo wale watoto wakibishabisha na wapiga na 5,000. Jambo linaisha, wanatoa toa magogo haya, kila kitu kinakaa vizuri, tunatengeneza kitu kimoja kinachoeleweka.
Basi mimi naona hapo hatuwezi kushindwana.
Ndio. Hakuna kushindwana na hatuwezi kushindwana.
Na
Kwani tushindwane bwana?
ukiwa kama jirani naona umenipa favor kubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ujue sio kawaida, sio kawaida sana. Kwa mzee wangu mimi hapa nitakupa hiyo 50 na gharama nyingine tukiongeza hapo hata kwenye 70 80, na nahisi jambo itakuwa zuri sana.
Ndio. Hapa sasa. Sana sana, sijui ndio nichukue simu niwapigie sana.
Hamna, usijali.
Tungefanya mapema ili jambo kila kitu kiwe sawa.
Usijali. Usijali. Kuhusu marekebisho na nini, wewe usijali, kuna watu watakuja. Kuna watu watakuja kwa ajili ya kupamba, kwa sababu hapa kote inabidi tupazungushie kama fence.
Yani inakuwa sasa mko ndani ya ukumbi sasa.
Tupo ndani kwa sababu itawekwa sehemu gate hivi kwa ajili ya watu kuingia, kwa sababu watu si wanaingia na kadi.
Kuingia. Ndio.
Watu wataingia na kadi.
Kuna mambo ya kadi. Kwa kumbe hapa unapambana kabisa.
Kadi lazima itakuwepo.
Ya,
Inakuwa wa nje haoni yanayoendelea ndani.
ndio.
Wi, kwa tunakuwa tuko ndani ndani.
Ndani yani unajua shughuli inaenda ndani.
Ndio, safi, safi hiyo.
Kutokana na zitapangwa meza, umeona bwana, kila meza watakaa watu 10. Itabidi ipatikane sehemu ya kuchoma nini zile nyama kama mbuzi na nini. Kila meza iwe na ndafu. So, mi naoa mtu wa Mwanza mzee wangu. Naoa mtu wa Mwanza na ndugu zangu kama unavyojua ni Wahaya.
Shughuli ya kibepari hiyo. Huku Mwanza Mwanza huku Mokoro waitu.
Ya.
Ai, si jambo jambo.
Kwa watu watakuwa ni wengi
Kwa meza ya watu 10 na kila meza itakuwa na ndafu.
na ndafu.
Unamzungumzia mbuzi huyo na miguu yake minne, kila meza moja.
Mbuzi. Meza moja itakuwa na ndafu.
Ai!
Kwa wapishi nao itabidi waandaliwe sehemu yao wakae.
Ndio, panatosha hapa. Ni wewe tu kusema labda nini wahusika watakaa upande huu, wapishi wakae upande huu, mziki utakaa hapa, keki ikae hapa, vinywaji hamna.
Okay. Vinywaji vipo.
Yes, yes, yes.
Vinywaji vipo kwa sababu kutakuwepo na mambo ya cocktail haya.
We.
Watakuja watu special kabisa wa kutengeneza cocktail hawa.
Ndio.
Watakuwepo Azam kwa ajili ya kutengeneza juisi.
We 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 we.
Kutakuwepo na pipa fulani ambazo zina koki.
Ndio.
Pipa zenye koki kwa ajili mtu anafungua anamimina juisi anakunywa.
Ah! Kwa inakuwa yani mapipa yamekaa.
Mapipa pale.
Watu wa juisi, pombe pale.
Kuna watu wa cocktail pia. Ukichanganya pia kutakuwepo na vinywaji mbalimbali ambavyo vitakuwa vinasambazwa katika kila meza.
Ndio.
Ya ambao kila mtu akiona kimeisha itabidi aongezewe.
Ndio. Ai, ukisikia kula kujigaragaza, kunywa kujigaragaza siku hiyo.
Ukiona?
Ah, mimi sijui wataniwekea wapi jamani we.
Umeona bwana? Yaani mimi kiufupi sitaki kuwakera watu.
Na hatukeleki hapo, hatukeleki. Kijana wangu nikwambie, katika shughuli ambazo nimeziona, shughuli ambayo imefana, shughuli ambayo itakuwa na watu mahususi kabisa, watu wakubwa, shughuli yako.
Eti
Shughuli yako tutanoga, kwa sababu mimi hapa mwenyewe nafikiria Alexander McQueen. Chini anakaa Alexander McQueen. Hapa nikimpiga na koti langu sijawahi kulivaa na kuheshimisha. Na kuheshimisha, nalivaa koti langu jipya, sijawahi kuvaa hata siku hii.
Umeona?
Navaa kwenye shughuli yako. Siku hii tutanoga.
Hiyo mimi sitaki kuwakera watu kwa sababu ukiangalia kama couples ni milioni 1 ambao wanatoa kadi, kila couples ni milioni 1 ambao single mtu atatoa 500,000. Kwa hiyo mtu hawezi akatoa milioni 1 yupo na mpenzi wake afu aingie apate tabu. Umeona bwana? Ndio maana hata kwa upande wa vyakula, vyakula ni vitakuwepo full time. Watakuwepo watu wa buffet wamekaa hivi, watu wa nyama choma, na kila meza kuna ndafu kwamba ukijisikia kula we kula tu, huku shughuli inakuwa inaendelea.
Inaendelea.
So tena eti tusimamishe shughuli eti oh muda wa kula na shughuli inaendelea, watu wanakula muda wote.
Kwa hapo kadi sasa.
Kwa hiyo zawadi watu watatoa. Lazima kuwe na kadi, ndio maana nikataka kuzungushiwe na nini.
Ila hilo huo utaratibu mzuri.
Yeah.
Na wanasema wenyewe nini, jambo bila utaratibu inakuwa kama vurugu.
Kweli.
Si ndio eh? Hiyo utaratibu mzuri. Sasa mimi ambaye kadi sina naingiaje mimi?
Hapo sasa kwa sababu ile ni special kwa VIP namba milioni 1, loko 500,000. Huo hapo na hiyo hapo, na kuna ile meza ya mzunguko. Umeelewa? Ambao pia ni 500,000, kwamba wewe unaweza ukawa na wenzio watano au sita mkachanga kwa ajili ya meza moja. Kwa hiyo nayo inakuwa sio mbaya. Mtu unaingia pale unaendelea na shughuli kawaida.
Kwa harusi yako inakuwa kama show.
Basi haya
Mimi sasa ambaye sina nani, ndio hiyo kadi.
ndio nasema wewe unaweza ukakusanya wenzio watano sita mkachanga mkapata meza 500,000. Au kama una couples unatoa milioni 1. Au wewe unajihisi ukae mwenyewe unatoa 500,000 peke yako, ambao unapewa kadi unaingia. Huduma zote zitakuwepo, vyakula, vinywaji, nini.
We baba hujanielewa. We baba hujanielewa. Yaani kama si nini sasa sina nini, sina kadi. Yani hapa sina kadi. Mimi sijakupa uwanja.
Kwa sababu si watakuwepo kwenye upande wa ulinzi, watakuwepo Suma JKT, kutakuwa na security mbalimbali, kutakuwa na Sogo security, Dunga Mawe security, yani lazima ulinzi uwe wa kutosha, kwa sababu hata huu mtaa kidogo unasifa.
We je. Mimi kadi yangu. Mimi sinakupa uwanja. Kadi yangu mimi.
Na mi uwanja huu nikasema nitakulipa na nitakuongezea kwa ajili ya kufanya marekebisho yote. Kwa hiyo mimi nitakulipa bei ya uwanja. Na kama utataka kadi, kadi zipo, anasambaza mke wangu, anasambaza Kevo ambaye rafiki yangu, rafiki yangu wa karibu sana. Nahisi pia ni mpangaji huko kwako. Kevo yule ukimwambia tu kuhusu swala la kadi naye pia atakupa. Umeona bwana, ambao single 500,000.
Ndio.
Ukiwa na kapo 1,000,000.
Ndio.
Au unaweza ukatafuta crew kachanga kwa ajili ya meza.
Kwa hapo mtakuwa na usafiri, watu wakiwa wanaenda kwenye hiyo shughuli, mtakuwa na usafiri.
Usafiri upo ambao kuna gari litatoka Magomeni, kuna gari litatoka Kawe, kuna gari litatoka Gongo la Mboto, na kuna ndege itatoka Bukoba, kuna ndege itatoka Dodoma. Zote zinakuja huku kwa ajili ya kuleta watu waje kwenye nini?
Ambapo ukumbi unakuwa wapi sasa hapo shughuli yako?
Kwenye shughuli. Hapa.
Hapa ndo mnafanya shughuli.
Hapa tunafanya shughuli. Tuna decorate kote huku, tuna decorate, tunapanga na nili kule.
Hapa. Yaani unanunua hapa au inakuwaje mpaka unasema una decorate hapa?
Yani mimi hapa nakulipa kama tulivyokubaliana, afu naleta watu.
Umekubaliana na nani? Wewe yani umekubaliana na nani?
Wewe ulisema 50,000 kutengeneza ile eneo.
Hiki kiwanja hiki 50,000. Mimi nauza kiwanja hiki 50,000 mimi. Mimi nina ziki kiasi gani? Wewe ukiniangalia mimi nina njaa. Wewe ukiniangalia mimi nina njaa. Niuze hapa 50,000 au unaona mimi ndemwa? Akili sina.
Unanikodishia yani.
Sikodishi. Wewe umesikia shamba hili? Mpaka useme nakukodishia shamba hili.
Ndio maana nikasema mimi nitakupa 70 au laki.
Ya nini?
Eneo hili hapa.
Kwa nini?
Yaani nafanya shughuli
Shughuli ufanye kafanye ukumbini. Sawa? Shughuli kafanye ukumbini. Nenda Element, nenda Warehouse, nenda huko Mlimani City, nenda Leopard, nenda Pongwa Studio, nenda kila sehemu. Sio hapa, hapa sio sehemu ya shughuli.
ndio maana
Kwanza hii nimeweka open space. Open space. Hapa naamua kama nikitaka kuzika watu nazika hapa, nikitaka kujenga msikiti najenga, nikitaka kuchimba kisima nachimba, watoto wapate sehemu ya kucheza.
yaani shughuli
Uwezi ukaharibu michezo ya kila siku bwana kwa shughuli yako ya siku moja bwana, sikubali, sitaki. Sitaki bwana.
au kama cost ni ndogo tunaweza pia tukaongeza kwa sababu si,
Hapo sasa ndo unatakiwa utafute ukumbi, na ndio maana nikakuuliza hayo magari yanafika huko na kwenda. Ukumbi unaujua uko wapi ili watu watajie location kabisa watakao kuja kwenye shughuli yako. Hapa shughuli haifanyiki hapa. Hapa haifanyiki. Kwanza na jirani yangu ana tatizo la moyo. Kija ukimwekea makelele hapa unaweza kusababisha mtu anakufa mapema kwa sababu yako wewe bwana. Hilo swala bwana haliwezekani kijana wangu.
lakini hata Kevo nilivyoongea naye akasema baba mwenye nyumba yetu sio mtu, ni mstaarabu tu, anaweza Kevo.
Nani kakwambia hivyo? Kwa mmekaa wewe na mwenzio mmekaa mnanidiscuss, si ndio?
Ni kwa ajili ya shughuli.
Yaani mmekaa mmeamua kunizungumzia mimi nikiwa sipo, mnaniletea unafiki. Anahama. Kevo anahama. Anahama. Kwa hiyo kipindi mnajipanga shughuli yenu mtafanyia wapi, mtafutie mwenzio chumba, sawa? Anahama.
Kwa
Anahama.
kuhusu ile eneo
Sipangishi, sikodishi, siuzi. Na hii sio nani, sio hall. Hii ni ground. Open ground, open space, sio hall. Wewe shughuli yako kafanyie hall. Kuna ndege? Kuna ndege kutoka Mwanza, kuna ndege kutoka Dodoma, kuna nyingine kutoka Bukoba huko, kuna magari sio kutoka Gongo la Mboto, Sinza, Magomeni, yote yanakuja.
anakuja hapa.
Tafuta ukumbi. Tafuta ukumbi. Kama una nani, mimi nikutafutie. Mimi na ndugu zangu bwana wana makumbi mengi. Hapa bwana sitaki kuona mtu hapa. Kuja niwafunge bure.
Mzee, taongeza kosti. Mbona kachange gari?